Sema unakuwa na msimamo pasipo kuyumbishwa na chochote.
Unakuwa na msimamo pasipo kuyumbishwa Na chochote.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa na imani unakuwa na msimamo wa kile unachoamini. Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye imani ana msimamo na kile anachokiamini. Umtoi hapo. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika.
Milele.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa kuwa umeweka tegemeo lako kwa Mungu muumba wako. Haleluya.
Amen.
Lakini aliyoziumba mbingu na nchi, yaani amekuumba wewe, ameumba na mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia. Na pia kwa nini hauyumbishi? Kwa kuwa unaamini katika ahadi zake. Aha.
Amen.
Amekuahidi hatokuacha siku zote za maisha yako. Aha. Biblia inasema muamini Mungu utafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Na kutia moyo kwa jina la Yesu. Endelea kuwa na msimamo wa kumwamini Mungu.
Amen. Amen.
Sema msimamo wa kumwamini Mungu.
Msimamo kumwamini Mungu.
Mungu atakuwezesha.
Amen.
Mungu atakuwezesha katika kazi zako.
Amen. Amen.
Mungu atakuwezesha.
Amen.
Kama wewe ni seremala, Mungu atakuwezesha.
Amen.
Kama wewe una studio, Mungu atakuwezesha.
Amen.
Umeajiriwa mahali, Mungu atakuwezesha.
Amen. Amen.
Amini, Mungu atakuwezesha.
Amina.
Amini, Mungu atakuwezesha.
Amen.
Wewe ni mhasibu, Mungu atakuwezesha kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Wewe unapiga picha, una studio ya picha, Mungu atakuwezesha.
Amen. Yes. Amen.
Unafanya biashara ya duka, Mungu atakuwezesha.
Amen.
Una store ya mkaa, Mungu atakuwezesha.
Yes. Amen.
Unalo genge, Mungu atakuwezesha.
Amen. Amen.
Unauza vitafunwa au chakula, Mungu atakuwezesha.
Amen.
Hauna kazi kabisa, Mungu atakuwezesha kupata kazi.
Amen. Yes.
Amini hilo, amini hilo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikubali kuyumbishwa na chochote. Mwamini Mungu anatosha. Mwamini Mungu anatosha.
Yes.
Mwambie jirani yako, mwamini Mungu anatosha.
Mwamini Mungu Anatosha.
Mwambie jirani yako, mwamini Mungu.
Mwamini Mungu.
Kazie sauti, mwambie mwamini Mungu anatosha.
Mwamini Mungu Anatosha.
Mwambie anatosha Yesu.
Anatosha Yesu.
Mwambie Yesu anatosha.
Yesu anatosha.
Nami ninakwambia wewe sasa, Yesu anatosha.
Amen.
Asikuyumbishe yoyote, kisikuyumbishe chochote.
Yes. Yes.
Sio waganga, sio wachawi, sio vinyamkela, sio mawakala wa kipepo, wasikuyumbishe.
Amen.
Asije mtu kukutoa kwa Yesu. Yesu anatosha. Yesu anatosha.
Amen.
Kuchelewa sio kwamba Mungu hayupo. Yupo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe nikwambia, umemwomba Mungu kitu kikubwa, subiria. Umemwomba Mungu watoto, subiria. Haleluya.
Amen.
Subiri majibu yako yako njiani, yanakuja. Hiyo hali ambayo unaona wewe ya kuchelewa ni kulingana na uzito wa kitu ulichokiomba na kitadumu kiasi gani. Nyumba ya chini ya kawaida na nyumba ya ghorofa, ipi inachelewa, inawahi kuisha?
Chini.
Ya ghorofa inachelewa.
Chelewa. Yes.
Lakini pia ghorofa msingi wake unaanzia chini sana. Sijui unanielewa mwanangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyumba msingi wake unaweza ikaenda chini tu tofali 4, na ni msingi ule ikaenda chini tofali 4, inayoinuka tena ikawa 4, alafu inaanzia hapo.
Yes.
Lakini ghorofa inaenda chini zaidi, kuna chimbo, yaani hapo chini kuna chimbo kwa muda mrefu, unaweza kutumia hata miezi 6. Tuna watu wanachimba tu kwenda chini. Lakini ghorofa ukamilifu wake si chini ya miaka 3. Lakini hata mpaka yani likikamilika kabisa hivi watu hawakai kwanza mpaka pia likae muda fulani. Umeshawahi kuiona? Yaani ili watu waanze kuishi ama ili watu waanze kufanya biashara, likae kwanza muda fulani, lipimwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ghorofa pia haliwezi kujengwa tu mahali popote kabla hawajaja wale pima ardhi waje kupima eneo hili kweli lafaa hapa titia hapa lafaa kujengwa ghorofa lisije likatitia. Unafikiri ghorofa linajengwa popote tu?
Hapana.
Kwamba wewe mimi naenda kujenga ghorofa kijijini kwetu, Sawa, hela za kujenga ghorofa kijijini kwenu ipo, lakini ardhi hairuhusu.
Amen.
Bwana, sisemi kwamba kijijini kwenu ghorofa haliwezi kujengwa, ila ninamaanisha kuna maeneo mengine kulingana na ardhi yake hawezi kujenga ghorofa, yani kuanzia ngapi hapo 5 na kwenda hivyo, haiwezekani. Na ndio maana unaweza ukaenda kwenye miji mingine usikutane na ghorofa, ukahisi labda serikali bwana huko hawajenge magorofa. Sawa, hawajengi, pameshapimwa. Si unanielewa?
Amen.
Sasa nikwambie kitu, wewe ni ghorofa.
Amen.
Hapo ulipo unaandaliwa, unaandaliwa.
Amen. Amen.
Na ghorofa linaonekana ukiwa mbali. Ili ujengwe katika namna ambayo watu watakuona hata wakiwa mbali, lazima msingi wako uende chini sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ghorofa lilivyo. Leo hii kuna baadhi ya magorofa mawili yako pale Posta, hata tukikaa huku kwetu Buza tunayaona.
Yes.
Si ndio jamani?
Amen.
Ukitokea tu pale kwa Ulenge hivi ukiangalia kwa hivi unaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo kapanda tu kaeneo fulani tu juu kidogo tu, hata hapo tu kipanda hapo kwenye mti huo ukipanda hapo tu unayaona pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba hii ni ghorofa.
Amina.
Msingi wako umeanzia chini sana.
Amen.
Unavyoona utokelezei juu ni kwa sababu Mungu ameanza kutengeneza kuanzia chini.
Amen.
Biashara yako imeanza kutengenezwa kuanzia chini.
Amen.
Duka lako limeanza kutengenezwa kuanzia chini.
Amen.
Ndoa yako imeanza kutengenezwa kuanzia chini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huduma yako imeanza kutengenezwa kuanzia chini.
Amen.
Unaona unachelewa kujulikana, una shauku sana kutaka kujulikana. Mimi baba yangu wa kiroho aliniambia hivi, anza kutengenezwa kuanzia
chini.
Wewe ni ghorofa. Leo nimekuja nikwambie mwanangu, wewe ni ghorofa.
Amen.
Wewe ni ghorofa.
Amina.
Wewe sio nyumba ya kawaida. Wewe sio nyumba ya kawaida. Wewe ni ghorofa. Kwa msingi wake lazima uanzie chini. Lakini hata ujenzi wake lazima uwe na vipimo vya kutosha. Vipimo vya kutosha. Hayo unayopitia sasa hivi, majaribu, vikwazo, hiyo ni shule, lakini kwangu mimi nasema ni vipimo. Vipimo. Haleluya. Haleluya. Hivyo ni vipimo. Ukiona ukienda kule mjini unaona ghorofa linalojengwa pale, kunakuwa kuna bango fulani la serikali linawekwa pale, kibali maalum. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana ameanza kukujenga.